Nikue nikishikana na wakulima na tumesema ile bei yenye wakulima wamesema hapa, wamesema bei ya mahindi lazima isikue chini ya shilingi 1,700 kwa kilo 50. Tumeelewana? 1700 per 50 kilos ya mahindi. Hiyo ndio inatoshana na cost of production yao. Wamefanya hesabu yao na wanasema ikiwa hapo wanaweza kufurahi na waweza kurudi. Kuna jambo pia ningependa kuongezea because tuko na counties karibu 29 yenye imetangazwa kuwa na drought saa hii, wako na njaa na hawana chakula. Na mimi naona kuna chakula inapeanwa, na nafikiri mkiona mnaona kuna chakula inapeanwa, na niliona pia mahindi inapeanwa. Tunataka kujua hii mahindi inatoka wapi, kwa sababu wakulima hawajapeana mahindi yao, cereal hawajauza mahindi yao. Je, hii mahindi inatoka wapi? Tunataka tuulize hiyo maneno because kwa saa hii tunge expect hiyo counties kuwa wamekuja kwa makaunti mahali iko mahindi kama hii ya Uasin Gishu kuja kuhakikisha angalau kusema tusaidieni sisi pia tufanye nini, tuweze kununua hiyo mahindi yenyu.
Hiyo bei iko chini, imedunishwa. Hata kufanya calculation, wala wanakodesha shamba, bei ya fertilizer, operation procedure yote, it is not equivalent to that price ambaye National Cereal and Produce Board wameitoa. Kwa hivyo National Cereal and Produce Board ni department katika Ministry of Agriculture. That's why I'm addressing the boss ambaye ni cabinet secretary akiwa Mr. Menjo, pia waziri Honorable Menjo akiwa chairman ya agriculture, Tiren akiwa chairman ya agriculture, iko under department ya National Cereal and Produce Board. Kwa hivyo waziri akiongea na department ya agriculture watazungumzia National Cereal and Produce Board wazingatie mambo ya production ya mahindi.